Habari zenu,
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni wakati mwingine na siku nyingine tena ambao tunakuja mbele yako kwa lengo kabisa la kuletea kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, ndio kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa na kina lengo kubwa la kuweza kuwazindua watu kunako swala zima hili la Uwahabi, kwa kuwa Uwahabi namna ulivyo tawi hili la Kikatoliki na namna mambo yalivyo yanakwenda kuharibu jamii, utulivu, nidhamu, heshima kwa jamii imetoweka. Chanzo kutoweka kwa haya yote kinatokana na kuwepo kwa genge hili la Kiwahabi. Kama ilivyo, tukisema kwamba habari zetu tunazo, tunamaanisha na leo lipo jambo kubwa na adhimu mno ambalo bila shaka muda mfupi kutoka sasa utakwenda kulijua, utakwenda kujuzishwa, utakwenda kufahamishwa ili uweze kubaini kunako genge hili la Kiwahabi, genge hili la Mazayuni, lakini pia genge hili ambalo ni kundi ambalo limezukazuka kwa lengo la kuja kuondosha nidhamu, lakini pia kuupiga vita Uislamu na kutetea wenzao, jirani zao, ndugu zao hawa wa Katoliki. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda tena kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki kama ilivyo ada, na tumetazama namna ambavyo hatua mbalimbali hawa mawahabi au hawa mazayuni wa kiwahabi wamefanya jitihada kubwa za kuweza kupiga vita Uislamu na kuweza kutamalaki katika dunia na kuleta mitihani, migongano, mapigano, yote yanasababishwa na genge hili la kiwahabi, lakini pia genge la kiwahabi hawa mazayuni ambao wanaonekana na mazayuni wasionekana duniani kote, wao ndio kirusi ambacho sasa dunia imekuwa katika mtihani, balaa, mambo yamekuwa ni mengi, lakini chanzo ni kirusi hichi cha kiwahabi. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yallah.
Yalla, tumetazama katika vipindi vilivyopita ambavyo tumeangalia namna ambavyo mchakato ulivyofanyika wa kuweza kupromo na kunyanyua uwahabi huu, uzayuni huu kwa lengo la kupiga vita Uislamu.
Sahih.
Na kwa sasa ukitazama kwa jicho pana utabaini kwamba kuna asilimia nyingi sana za kwamba wamewekeza nguvu kubwa kimali, lakini pia hata namna ya kuweza kutumia nguvu zao kuweza kusambaza uwahabi wao na uzayuni kwa lengo la kuudogosha na kuupiga vita Uislamu. Sasa nalo swali la msingi sana katika kipindi cha leo, swali langu ni kwamba tunataka tukatazame ni namna gani ambavyo historia inavyoeleza kunako genge hili la kiwahabi haswa katika mfumo mzima.
Sahih. Sahih. Laki Wahabi.
Kwanza kujua ni wapi wao wanajiita masalafi. Je, kwanza kabisa salafi wao wanaomitakidi ni nani ambayo wao ndio wanasema kwamba ni salafi?
Sahih.
Lakini jambo lingine ambalo nitataka pia katika maelezo yako utatujibu, tunataka tufahamu ni kwa namna gani genge hili la kiwahabi, wahuni hawa wa kiwahabi, lakini pia mazayuni hawa ambao kazi yao ni kushambulia Uislamu, ni kwa namna gani ambavyo walivyoweza kuungana na lengo kabisa la kuweza kushambulia Uislamu moja kwa moja na kufanya leo mtihani kwenye dunia umekuwa ni mkubwa sana.
Sahih. Naam. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka tutakwenda kutazama muassisun madhhabi au muassisu madhhabi alwahabia. Kwa maana huyu muasisi aloasisia hawa wahuni madhhabi haya ya kiwahabi ambalo ni dini jipya katika hali ya namna moja ama nyingine.
Kiwahabi. Jipya au nyingine. Nam.
Lakini wakati nataka kuingia na kulieleza hilo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, lipo zayuni la kiwahabi mmoja ambalo zayuni hilo limeeleza katika maelezo yake, likawa linaelezea ya kwamba limetoa mustalaha ambao au taarifu katika kuelezea watu wa tasawufu, likasema at-tasawufu baharun min alqadhurat.
Yallah.
Sasa katika hali ya namna hii likasema hii ni tashbihul balighu.
Shbihi.
Sasa sisi tunaliambia hapana, kwa mujibu wa fani ya balagha hiyo ni tashbihum almuakkadu. Lakini katika hali ya namna hiyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukitazama almushabbahu na almushabbahu bihi, hawa wawili wanaweza wakawa hisiyan au aqliyan.
Yallah. Tayib.
Nagusa hapo ndo ajue kama sisi balagha ndo kwetu huku.
Nyumbani huko.
Naam. Lakini katika hizo ukienda katika tarfai atashbihi, yani zile tarfu mbili za tashbihi, hapa kuna kumegawanywa katika vitu vinne.
Vinne.
Kuna vitu vinavyoitwa malfufun na kuna vitu vinavyoitwa mafruqun na kuna vitu vinavyoitwa taswiyatun na kuna vitu vinavyoitwa jamuun.
Tayib.
Hayo ni majambo haya katika hizo hizo tashbihi. Lakini katika hilo niishie hapo, aje darasani tutamkumbuka.
Naam, aje darasani na asome. Lakini pia shekhe hapa, kabla hujaanza kukueleza muasisi wa genge hili la kiwahabi, mazayuni hawa wa kiwahabi, kuna jitu nimeliona pia limezuka tena, linashangaa tukisema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, Uwahabi ni chama la siasa, Uwahabi ni dini jipya.
Naam, sahih. Naam. Sahih.
Eti anashangaa.
Na ataendelea kushangaa sana kwa sababu si ndio amepigiwa huko. Yaani maana yake sasa ndio leo hapa
Watakwenda
panasemekana, yani kuna usemi unayosema patachimbika biidhnillah.
chimbika.
Sasa twende sambamba na hilo sasa nalijibu ndani ya mada yangu hii.
Naam.
Naam, tunaposema wataalamu wa ilmu ya historia Wameeleza kwa ufasaha wakasema, famuassisu madhhabi lwahabiyati au lansari sunna au salafiyin au jamii lmutaqidina biljismi lillah huwa Muhammad bnu Abdil Wahabi At-Tamimi.
Yallah.
Wanasema muassis ambaye aliasisi haya madhhabi ya hawa mawahabi, lakini kadhalika au ansari sunna au yanayoitwa ansaru sunna au salafiyin au wanaoitwa masalafi uchwara au jamii lmutaqidina biljismi lillah, au wote wale ambao wanamuitakidia Mwenyezi Mungu ana mwili.
Sunna. Masalafi uchwara. Mwili.
Huwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, aloasisi utopolo huu ni Muhammad Abdul Wahhab At-Tamimi. Shika vizuri, At-Tamimi An-Najdi, ambaye huyu Abdul Wahhab yeye ni mtamimu na ni mnajidi. Shika vizuri hapo, kuna pointi ya msingi sana, ili twende ukayaone haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ahlu zamanihi, na watu wa zama zake Muhammad Abdul Wahhab, kanu yasmunahu bishaikhi Najidi, walikuwa wakimwita ya kwamba huyo ni shekhe wa Najidi.
Najidi.
Shika vizuri pointi hizo katika hali ya namna hii. Falkhilafu baina sheikhi wa qaumihi wa baina a'immati sufiya wa atba'ihim wadihun lianna an-nabiya sallallahu alayhi wasallam hadhara almu'minina sharra najidi wazalazili alkharijati minha wa anna alfitnata allati takhruju minha akhtaru wa a'dhamu ala dini llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam fasadan.
Allahu alayhi wasallam.
Mabwana wakubwa hawa wakatueleza katika hali ifuatayo, wakasema ni tofauti baina ya shekhe na watu wake na baina ya viongozi aimati sufia na baina ya viongozi wa kitasawufu wa atbaihim, na wafuasi wao. Wa awdah, na akaweka wazi li anna nabia sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hadhara almu'minin, aliwapa tahadhari wauminio sharra Najidi, kutokana na shari zitakazotokea wapi?
Alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Najidi.
Najidi. Wazalazili lkharija, na mitikisiko itakayokuja kuharibu dini ya Allah itakayotokea wapi? Pale Najidi. Wa anna alfitnata allati takhruju minha, na kwamba fitna ambayo itakayotoka kuja kuharibu Uislamu inatokea wapi? Hapo kat Najidi. Akhtaru, ina hatari kubwa, wa a'dhamu, na ni kubwa zaidi, ala dini llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam fasadan, ya kwamba ina hatari kubwa katika kutengeneza ufisadi wa kuharibu dini ya Allah na kuharibu maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anatahadharisha wapi? Najidi.
Najidi.
Na tunaona Najidi anatokea nani?
Muhammad Abdul Wahhabi.
Muhammad Abdul Wahhab, ambaye yeye ni At-Tamimi An-Najidi, na watu wa zama zake walikuwa wanamwita Muhammad Abdul Wahhab Sheikhun Najidi, ni shekhe kutoka hapo katika mahala ambapo Mtume aliwatahadharisha watu ya kwamba hapo ndipo patatokea fitina itakayokuja kuharibu dunia nzima, dini ya Allah itapata mashaka katika hali za namna hiyo.
Najidi. Sallallahu alayhi wasallam. Fitna.
Sasa leo katika mazingira kama haya, genge hili la mawahabi ambao wameasisiwa na mtu yule yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, kwa hali ya namna hii, akili kumkichwa.
Kichwa.
Bila shaka katika mazingira kama haya, zinduka ewe ndugu yangu, fahamu Genge la Kiwahabi bila shaka Mtume alilieleza mapema kabisa ya kwamba ndilo litakalokuja kuharibu dini dunia nzima na kuleta fujo na mashaka makubwa katika ulimwengu huu.
Dini.
Fahadha khilafu ma alayhi a'immatu sufiya wa atba'uhum, na hii ndio ile ambayo kuna tofauti kubwa baina ya viongozi wa kitasawufu lakini kadhalika pamoja na wafuasi wao. Kiongozi wa tasawufu ni nani? Fa inna Abul Hasan al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari alladhi inaqada alayhi jami'u madhahibi ahli sunnati wal jamaa, ambaye yameungana kwake madhahabi yote ya sunna wal jamaa, Yamani radhiyallahu anhu.
Ya Allah. Allahu anhu.
Yeye huyu bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Abul Hasan al-Ash'ari, ambaye ni katika viongozi wa tasawufu.
Tasawuf.
Huyu bwana yeye ni Myamani kiasli biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Sasa basi, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Hurairata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa bwana mtume amesema hivi.
Allah. Allahu alayhi wasallam.
Sikiliza haya maneno, atakum ahlul yaman, watakujia watu kutoka katika mji wa Yaman.
Sallallahu alayhi wasallam. Yemen.
Hum araqu afidatin, hao ni watu wenye mioyo safi kabisa.
Safi.
Wa alyanu quluban, na hawa ni watu wenye mioyo laini.
Laini. Allahu akbar.
Haya ni maneno anasema Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Angalia kule Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tahadhari na Najidi, alafu huku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa bishara ya watu safi wenye mioyo laini, lakini na mioyo yao ni mioyo iliyo safi.
Na Najdi njema. Laini. Safi.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hali ya namna hiyo, akasema al-imanu yaman, ya kwamba imani inapatikana Yemen, wal hikmatu yamania, na hikma inapatikana kwa watu wa Yemen katika hali yana.
Sallallahu alayhi wasallam. Yemen. Yemen.
Tena hiyo ni muttafaqun alaihi. Rejea katika Mishkat utayapata haya kwa ufasaha sana. Sasa sikiliza, twende katika mambo yaliokuwa bora. Wala shaka, wala kuna shaka, li anna Abul Hasan al-Ash'ari, ya kwamba Abu Hasan al-Ash'ari yamaniyun, yeye ni mtu wa Yaman, kule ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifia Yemen, akawasifia na watu wa Yemen.
Yemen. Watu wa Yemen.
Abu Hasan al-Ash'ari ndiyo anatokea wapi? Yemen.
Yemen.
Hapa naomba twende vizuri katika hali ambayo ilikuwa bora kabisa. Katika mazingira kama haya, fatariqatu al-ash'ariyya, basi njia hii za al-ash'ariyya madahaha sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama amezisifu, kwa sababu ni watu wenye mioyo safi na ni watu wenye mioyo laini.
Wasallama. Laini.
Lakini watariqata najidia, na njia yoyote mtu atakayepita kwa kupitia wale mabwana wa kinajidi, bila shaka dhammaha sallallahu alayhi wasallam, Mtume ametahadharisha na akaikataa kabisa njia hiyo sio sahihi katika hali za namna hiyo.
Naji.
Sasa hapa utajifunza kitu katika hali ifuatayo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, falfarqu bainahuma, tofauti baina ya shekhe wa Najidi na baina ya shekhe wa Yemeni, kwa maana falfarqu bainahuma, kwa maana tofauti baina ya mashekhe hawa wawili, bainun, imebainika, ipo wazi, kadhaui shamsi fi nahar, kama jinsi ambavyo unavyoona mwangaza wa jua katika nyakati za Mchana katika hali za namna ni kitu ambacho kiko wazi, hakiwezi kujificha.
Yallah. Najidi. Yemen. Wawili. Mchana.
Wa amma kaunu Muhammad ibn Abdul Wahhab min Bani Tamimi undhur, ama kauli ambayo bila shaka inamfahamisha na kumjuza, yani kuwa kwa Muhammad Abdul Wahhabi ni katika kabila la Bani Tamimi. Tazama katika kitabu kinachoitwa Tarikhul Mamlakati Al-Arabiyati Saudiya, bila shaka utabaini hilo. Lakini kadhalika huwa Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid min Bani Tamimi.
Ya Tamimi. Allahu akbar.
Lakini wa fi hashiyati kitabi tauhid, hata ukitazama na kitabu hashiatu ambayo ni kitabu tauhid li Abdurrahman ibn Muhammad an-Najdi, cha bwana mkubwa huyo ambaye ni Abdurrahman ibn Muhammad an-Najdi, utapata katika hali ifuatayo ya kwamba ulida, amezaliwa huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab mwaka wa 1115 Hijiria, tena fi baldatin, katika mji unaoitwa Uyaina min ardhi Najidi, mji unaitwa Uyaina katika ardhi ya Najidi, kule kule ambako Mtume alikataa kupaombea dua, ndipo anazaliwa mnyama katika maeneo kama hayo.
Najidi. Dua. Mnyama huyo.
Wa min jumlat dalalatihim qadiman wa haditha, balaa liko hapa sasa, na miongoni mwa upotevu wao watoka zamani na hata upotevu wao wa sasa ni katika hali ifuatayo: tawilu lqurani ala ghairi mahalihi, ni wao kutafsiri Qurani au kuiweka Qurani katika mahala pasipo pake.
Sasa pake
Yani mawahabi jinsi walivyo ndo wako hivyo katika hali za namna hiyo dunia nzima, na ni kuanzia Wahabi aliowaasisia Uwahabi mpaka mawahabi hawa wapuuzi wapuuzi hawa wote, yani kanuni yao ni kuchukua aya au hadithi za Bwana Mtume na wanaziweka mahala pasipokuwa pake.
na duniani kote. Wadogo wa sallallahu alayhi wasallam pake.
Yani wewe angalia tu sehemu yote, ukimwona Wahabi anatoa fatawa akasoma aya au akasoma hadithi, ukiifuatilia vizuri utakuta aya hiyo au hadithi hiyo si mahala, yani mahala anapoweka si pake, au tafsiri anayotoa haihusiani kabisa na hapo mahala anapofanya katika hali za namna hiyo. Hawa wako hivyo.
Kwa hiyo shekhe hapo shekhe wanataka kuniambia kwamba kwa maelezo ya Mtume alivyokuwa akitoa ufafanuzi baina ya pande mbili, kwamba anaonesha wazi kwamba hili kundi la watu wa Najidi, maana yake watu ambao wameshafungwa uwezo wa kuiona nuru hawaipati tena.
Naam, naam, mbili sahihi. Naam, sahihi, sahihi. Hawawezi kuiona nuru na hata iweje.
Lakini
Na ukiona umetolewa katika genge hilo, mshukuru sana Allah. Hakuna anaweza kutoa ila ni uwezo wa Allah peke yake ndio anaweza kutoa katika genge hilo.
naam, maana yake sasa tunataka watu wafahamu kwamba Mtume wakati anatueleza kunako swala zima la watu wa Najidi pamoja na watu wa Yemen, namna ambavyo kwamba watu wa Yemen ameonyesha kwamba ni watu ambao ni safi, yani wanazo sifa ambazo zinaweza zikawafanya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, sahih. Naam, sahih. Yaman, sahih, safi kabisa. Subhanahu wa ta'ala, sahihi kabisa.
Lakini hawa wahuni hawa wa Najidi wao sifa ya Ibn
Wanajidi wanayo sifa ya kuwapeleka watu kwa shetani, ndio maana yake katika hali ya namna hiyo.
Tani. Allahu Akbar. Tuzinduke.
Naam, katika hali ya namna hiyo walistidlal birrai, na hawa watu jinsi walivyo huwa wanatoa dalili za rai zao, yani fikra zao na mawazo ya mashekhe zao ndio ilmu, ndio maarifa, ndio wahai kutoka kwa Mungu. Hawa watu ndio wanakuwa katika hali za namna hiyo. Tena fi muqabalati nasi, na haya wanayafanya katika kukabiliana na zile nas, kwa maana Qur'ani au hadithi, wa hamli ma nazala min alqur'ani fil kafirina ala almu'minin. Lakini kadhalika na kupachika aya zilizoteremka kwa ajili ya makafiri, wao wanazichukua zile na kuwapachikia Waislamu.
Waislamu
Hii ndiyo tabia ya kizazi kilichotoka Najidi katika hali za namna hiyo.
Najidi.
Kwa hiyo wewe jitafakari, ewe ndugu yangu, ikiwa fatawa zako, shekhe wako, dira ya hapo ulipo katika dini yako ya Kiwahabi ni kutokea wapi?
Najidi.
Najidi. Basi fahamu kabisa dira ya Najidi Mtume ameikataa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni hatari sana wewe kushikamana na dira ya Najidi eti ndio ikupeleke katika manhaji iliyo sawasawa.
Umepigwa katika mazingira kama hayo. Biidhnillah, rejea katika Uislamu ulio sahihi, toka katika dini la Kiwahabi hilo ambalo ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Naam.
Rawa al-Bukhari fi sahihi, amepokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, anasema kana Ibn Umara yarahum shirara khalqillah, alikuwa Ibn Umara akiwaona hao watu ya kwamba ni watu wenye shari sana katika viumbe wa Allah. Waqala innahum intalaqu, na akasema hakika wao mara nyingi sana huwa wanachukua wanakwenda ila ayatin, katika aya za Mwenyezi Mungu, nazalati fil kuffari, zilizoteremka zikiwaelezea makafiri, wajaaluha ala almu'minin, lakini wao walichokifanya wakazipachika kwa waumini na kuanza kuwaita majina machafu machafu, makafiri, washirikina, wazushi na mfano wa hayo.
Mabaya mabaya. Kina.
Genge hili ambalo wewe unachukua dira yako kwa kutokea Najidi, umepotea ndugu yangu. Inapotakiwa chukua dira yako kutokea wapi? Yemen, kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Fahadha halu alladhi hadhara albashiru an-nadhiru sallallahu alayhi wasallama jami'an nasi anhum, na hii ndio hali ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amewatahadharisha watu wote kutokana na hao watu ambao bila shaka dira yao imechukuliwa kutoka Najidi katika hali za namna hiyo.
Wa alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Najidi
Wa dhahiru alamatihim, na alama ya hao watu ambao dira ya dini lao la Kiwahabi wanalichukua kutoka Najidi. Ukitaka kujua alama zao, alama zao ni kama ifuatayo. Mmoja, kathu lihya, ni kuwa na mandevu mengi kabisa.
mengi.
Lakini watahliqu daiman, lakini kadhalika vile vile na kunyoa vipara. Yani wana mandevu mengi alafu wana mapara katika hali za namna hiyo, ndivyo wanavyokuwa kabisa.
Afu wana kipara.
Lakini kadhalika suul adabi, na wanakuwa hawana adabu, adabu zao ni ndogo sana.
Adabu.
Yani wao kuwavamia wanavyoni hawaogopi, hawasiti, hawaoni haya wala hawaoni vibaya katika hali za namna hiyo. Hawana adabu hawa watu. We tazama kizazi hiki cha Najidi utabaini kabisa hakina adabu, hakina heshima, yani kipo katika mazingira kama haya. Jua hawa wamechukua dira kutoka kwa wapi? Najidi, kule ambako Mtume sallallahu alaihi wasallama
Najidi sallallahu alaihi wasallam. Kataa
ametoa tahadhari na watu hawa.
dhari
Lakini kadhalika suul adabi ma ibadillah, kuwakosea adabu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama raaita Dhul Khuwaisara, kama jinsi ambavyo alivyomuona mtu mmoja anaitwa Dhul Khuwaisara. Dhul Khuwaisara ambaye aliyemwambia Bwana Mtume Muhammad, adil, fanya uadilifu wewe Bwana Mtume.
sallallahu alaihi wasallam.
Yani yeye ana uwezo wa kumwambia maneno machafu Bwana Mtume, fanya uadilifu wewe Bwana Mtume. Na ndivyo ilivyo kizazi kilichotokea Najidi, hakina adabu. Kina uwezo kamwambia mtu mwana wa chuoni, hujui chochote wewe, una lolote wewe, mtu wa motoni, mubtadi wewe, yani yako hivyo haya majitu haya, kwa sababu ndio asili yao katika hali za namna hiyo.
Wewe hujui kitu. Haya utaratibu wao
Kwa hata ukiona makelele na matusi wanayotukana tukana, ndivyo jinsi walivyo hawa.
Kwa kutoka.
Ni kizazi cha Najidi ambacho Mtume alikikataa kizazi hicho, ndio hichi kinachotuletea matatizo duniani katika hali za sasa.
Kwa hiyo manake ni kwamba kuanzia kwenye uasisi, yani tuseme huyu baba yao leo ambaye ndo wao wanamfuata sana, manake baba yao kumbe ni Tamim, ni Tamim Dhul Khuwaisara.
Naam. Dhul Khuwaisara
Manake huyu bwana yeye ndio kama akamwambia Mtume, yani mpaka mimi na hofu
anamwambia Mtume kuwa mwadilifu.
naambia kuwa mwadilifu, maana yake yani yeye anajua zaidi uadilifu kuliko Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyo, na wao si ndio wanajua zaidi, wao ndio wapo kwenye sunna zaidi kuliko mtu yeyote, si ndio wanajisemea wanasema sema hivyo, na wao ndio wanayofuata manhaji sahihi kuliko mtu yeyote.
Sahihi. Sahihi kuliko mtu mwingine.
Sasa makina Dhul Khuwaisara tu wao katika mazingira kama haya.
Ndio wao.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde jamani, amkeni. Tunaeleza haya kwa ajili ya Waislamu wazinduke na wabaini kabisa ili genge ambalo Asili yake ni Najidi, ni genge ambalo Mtume alilikataa, halitaki kabisa genge hilo kwa sababu lina matendo ya hovyo hovyo na ni kizazi cha Dhul Khuwaisara.
Ya hovyo.
Wasuu adabihi maa rasulillah sallallahu alaihi wasallama, na namna ambavyo alivyomkosea adabu Bwana Mtume Muhammadin fil hadithi sahihi, katika hadithi sahihi kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Fakaifa suu adabi atba'ihi wa dhadaihi, ni vipi sasa wewe unaona utovu wa adabu kwa wafuasi wake na katika kizazi chake? Unaonaje utovu wa adabu namna walivyo hawa jamaa maal aimma, tena wanakosa adabu kwa aimma, wanavyoni wakubwa wa ulamai ahli sunnati wal jamaa na wanavyoni wa ahli sunnati wal jamaa hawana adabu.
Ni hatari sana Sheikh. Ni sunnah wal jamaa.
Yani wao kumvaa mwanachuoni yoyote hawaoni tabu, wao kumtuhumu mwanachuoni yoyote hawaoni shida, wao kumtukana mwanachuoni yoyote hawaoni tabu kabisa katika hali za namna hiyo.
Wao hawaoni tabu.
Kizazi cha Najidi Mtume amekikataa, kizazi cha Yemeni Mtume amekikubali katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno haya tena katika zama zetu hizi. Wa ayu ajab, ajabu ipo wapi sasa? An adhu mu'minina, pindi ambapo wao wanapokuwa wakifanya maudhi kuwafanyia waumini, bibadhil alsini, kwa lugha alsuna, kwa lugha mbaya, washatmi, na matusi, wadhammi, na kuwadhalilisha, waramihim bishirki walkufri, na kuwatupia ushirikina pamoja na ukafiri.
Ukafiri.
Yaani ukiliona jitu lenyewe mara kwa mara linamwambia mtu fulani au watu fulani au mashehe watasawufu washirikina wale, wala usipate tabu kabisa, jua wazi kabisa hicho ni kizazi cha Najidi kilichoanza kwa huyu bwana mkubwa anaitwa Dhul Khuwaisara aliyemkosea adabu mpaka Bwana Mtume Muhammadin.
Ni kizazi Khuwaisara. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo lazima uwe makini, na ndio maana tunawaambia wazazi, angalieni watoto wenu mnawapeleka kuwasomesha wapi. Msiwapeleke katika maeneo ambayo mtakwenda kuwasomesha Dhul Khuwaisara, wakawa hawana adabu, hawana heshima katika hali za namna hiyo. Ni kizazi ambacho Mtume alikikataa kizazi hicho katika mazingira kama haya. Sasa wewe ushakataliwa na Mtume, wewe una rehema gani za Mwenyezi Mungu wewe?
Hakuna, hakuna.
Si hatari hiyo?
Ni hatari sana Sheikh.
Kwa hiyo lazima watu wajitathmini vizuri ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, bwana mkubwa huyu akasema, waqad adhau sayyida almu'minin, wamemfanyia maudhi mpaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fasammauhu dhaliman wa khainan, wakamwita mdhulumati, kwa maana Mtume ni dhalim na wakamwita ni muhuni.
Sallallahu alayhi wasallam. Mati. Allahu akbar.
Hawa Dhul Khuwaisara, hichi kizazi cha Najidi. Mtume anagawa ghanima ya mali iliyopatikana vitani. Ndio maana usione anamvaa shekhe yoyote kwa kumtukana, yanamvaa mtu yoyote kwa kumwita majina mabaya mabaya. Yalishafanya hivi mbele ya Mtume mwenyewe Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume akasema huyu atakuwa na kizazi chake na kitaleta madhara kama haya. Ndio hiki kizazi cha Najidi katika mazingira kama haya. Wallahi ni hatari sana katika hali hii.
Allahu akbar, ni hatari sana Sheikh.
Lakini sasa wa aina kanu, lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, undhur ayuha talibu lilhaqi, tazama ewe ndugu yangu ambaye unaitafuta haki, hiddata rasulillah sallallahu alaihi wasallama ala haulai alqaumi, ukali wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa watu hao, wa mithlihim, na mfano wao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni watu gani ambao kanu walokuwa, wa kaifa kanu, na vipi walikuwa, wa mata kanu, na namna gani walikuwa, wa aina kanu, na walikuwa vipi. Fahum a'daullahi wa rasulihi, basi hao ndio maadui wa Allah na ni maadui wa mtume wake Muhammad. Wa hum a'daul mu'minina qat'an, na wao ndio maadui ya wauminio wote.
Sallallahu alayhi wasallam. Wote.
Yani wauminio wote wao kwa fikra zao, kizazi hiki kibaya kilichokataliwa na Bwana Mtume Muhammad, waumini wote watakwenda motoni, ila wao tu na ule Dhul Khuwaisara wao ndio watakwenda peponi.
Sallallahu alayhi wasallam. Motoni. Ba uswara wao Peponi.
Si ndio walivyo hawa? Maneno yao wanasema katika hali za namna hiyo, yani
Tena wanagawa pepo kwa wajigawia wao.
sahihi. Alafu na moto wanawagawia wengine, Madhul Khuwaisara hawa wakubwa hawa katika mazingira kama haya.
Wengine gawi wengine. Allahu akbar.
Lakini cha ajabu, wa min da'awihim, Lakini kadhalika na miongoni mwa madai yao albatila ya batil, fahum yad'una kulla ma da'athu nasara, wao wanadai yote yale ambao walioyadai manasara, na wao ndo wako hivyo hivyo. Na ndio maana tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo.
Ukatoliki.
Yale walioyadai manasara ndio hayo hayo wanayadai wao, fi haqi llahi taala, katika haki ya Allah, wa fi anbiyaihi alayhim salatu wassalam, na kwa manabii wao.
Na wao ndio wanayadai wao.
Wa mathalu dhalik, na mfano wa hayo, anna nasara, ya kwamba manasara iddau anna Allaha thalatha thalithu thalatha, walidai anna Allaha thalithun thalatha, walidai ya kwamba Mwenyezi Mungu wapo wangapi?
Thalatha. Watatu.
Watatu. Wa haulai iddau bil usuli athalatha, na wao pia hawa wanadai ya kwamba usuli zao ni usuli ngapi?
Tatu.
Litauhidi llahi, kwa ajili ya kumpwekesha nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Zaimina, wakidai anna tauhid Allahi, kwamba tauhidi ya Allah munqasimu ala thalathati aqsamin, imegawanywa katika maeneo mangapi?
Sawa. Matatu.
Tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat. La khilafa baina tauhidihim hadha, hakuna tofauti baina ya tauhidi yao hii ya kinajidi najidi, sawa, wa tauhidi nasara, na tauhidi ya kinasara, haithu zaamu anna Allaha munqasimu ala thalathati aqsamin, hali ya kuwa manasara na wao wanadai ya kwamba Mwenyezi Mungu amegawanywa katika makundi mangapi?
Kinasara. Matatu.
Al-abu, baba, wal-ibnu, na mwana, waruhu lqudusi, na Roho Mtakatifu.
Baba. Na Roho Mtakatifu.
Fal aslu wahidun, Wakristo na yani kwa maana mawahabi na Wakristo asili yao ni katika hali za namna hiyo.
Moja.
Wala wa in ikhtalafat alfuru', hata kama far'i kwa maana matawi yao yatatofautiana, lakini msingi ndo ule ule wa Utatu Mtakatifu katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa kuwa msingi wa hawa mawahabi na msingi wa manasara unakwenda katika sehemu moja, ndio maana tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Naam, naam, sahih sahih, naam, naam, naam,
Maana yake sasa kwa namna yoyote kuviachanisha haviwezekani tu.
sahih kabisa. Kwa hali ya namna hiyo sasa, kwa kuwa wao asili yao ni moja, lakini hata kama matawi yatatofautiana, la tara adawata bainahum wa baina nasara, hautawahi kuona uadui baina ya Wahabi na baina ya Mnasara, hauoni hicho kitu cha namna hiyo.
Na Nasara.
Wahabi akawa adui yake ni Mkristo, haitokei katika hali za namna hiyo, huwezi kuona vitu vya namna hiyo.
Haiwezekani.
Wala adawata bainahum wa baina sairi lmushrikin, na wala hautaona uadui baina yao na baina ya washirikina wengine. Mayahudi hutaona kwa maana Wahabi akawa adui yake ni Myahudi, hauoni na haitokei katika hali ya namna hiyo.
Anapambana.
Hatta tawatarat alakhbaru fi kutubihim, mpaka zikaja habari nyingi katika vitabu vyao, anna akabira almushrikina kanu muwahidin, ya kwamba wakuu katika washirikina ni wale walikuwa muwahidin, wakiwa na tauhidi. Fa indahum Abu Jahal, wanaye Abu Jahal biibadati lwathani mu'min, kwa kuabudia sanamu wao kwao ni muumini.
Safi.
Naona balaa hilo. Walmuminu lhaqiqiyu, na muumini wa kweli, biziarati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam mushrikun, akiwa anazuru kaburi la Bwana Mtume, huyo ni mshirikina.
Sallallahu alaihi wasallam. Mshiriki.
Angalia watu walivyokuwa na maajabu. Abu Jahali poa, lakini Muislamu muumini anayezuru kaburi la Bwana Mtume mushriku.
Poa. Mshirikina. Mshiriki.
Unaona kina Dhul Khuwaisara hawa jinsi walivyo na matatizo katika hali za namna hiyo, wallahi ni hatari.
Naam.
Walidhalika harafu kathiran min ayati alquran, kwa hali hiyo wameziharibu haribu aya nyingi katika aya za Quran, wa kalami sayyid waladi Adnani sallallahu alaihi wasallama, na maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wamefanya hivyo ili weje? Liyukhriju binnatijati allati tahwaha anfusuhum, ili wachukue aya, wachukue hadithi, waisomesome bila maarifa, alafu watengeneze tengeneze istimbati za ovyo ovyo, alafu watoe natija na kuziweka mahala pasipo.
Pake.
Ndio wanaofanya hawa hichi kizazi cha Najidi katika mazingira kama haya.
Kwa hali hiyo sasa, sikiliza al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kwa hali hiyo sasa, nini walichofanya? Fahaulai kulluhum duatu ala abwabi jahannam, wote hao wanalingania watu kuwapeleka motoni. Faman ajabahum qadhafuhu fiha, atakayewakubali basi wajue kabisa wanakwenda kumtupa, wanakwenda kumtupa motoni. Walidhalika la tara qabra rahibin hadamuhu, kwa hali hiyo hautaona hata siku moja kaburi la padiri wao wamechukua manyundo na nini wakaenda kulivunja, hautaona. Huoni kaburi la padiri mwenye msalaba mkubwa zaidi kuliko yote, hautawahi kuona hata siku moja wameshika nyundo na magreda wanaenda kuvunja makaburi ya Wakristo, hautaona hata siku moja.
Eti wakamate nyundo wanaenda kuligonga, haiwezekani.
Haya, kwa nini? Kwa sababu ndo watu wao hao. Walakinnahum yahdamuna qubura awliyai llahi taala, lakini utaona wanayavunja makaburi ya mawalii wa Allah subhanahu wa taala. Wayadharuna qubura alasaqifa waruhbana liannahum indahum aziza, na wanaacha makaburi ya wapagani, lakini kadhalika na makaburi ya mapadiri, kwa sababu hao kwao ni watu watukufu katika hali za namna hiyo.
Safi,
Wallahi hii ni hatari sana.
hatari sana Sheikh,
Wa quburu al-anbiyai wal awliyai was-salihina indahum shirkun wa kufur, lakini makaburi ya watu wema pamoja na manabii kwao ni kufuru na ni ushirikina.
ni ushiriki
La tarahum yasjuruna almumisat, hautawaona hata siku moja wanaopigia kelele wale malaya wanaojiuza. Labisati lbikin, ambao wanavaa mabikini mavyupi tu, mtu anavaa chupi anatembea barabarani.
bikini natembea wala
Mlishawaona wanashughulika na hao watu? Mlishawaona wanawapiga vita hao watu wa namna hiyo?
Sheikh wanapiga vita wengine na wengine wanaponea umo umo.
Hatari kabisa. Unaona kazi hiyo. Tena fil sarawili wa shawari, wale ambao pia wanaovaa masuruali na mabarabarani wameenea. Washawati anhar, lakini na katika fukwe mbalimbali watu wanafanya machafu katika fukwe mbalimbali yanayoonekana. Mmeona Wahabi gani kachukua jukumu gani la kuhakikisha kwamba anaondoa hiyo katika mazingira kama haya?
Hakuna.
Wahuni hawa katika hali za namna hiyo, katika hali ya namna hiyo. Walakin tarahum yasjuruna nnasa fi lmasajidi anil jahri bidhikri ba'da almaktuba, lakini utaona wanawakemea kwa nguvu na kusimamisha mishipa ya shingo watu walokaa msikitini eti tu kwa kuwa wanafanya adhkari kwa sauti baada ya swala za faradhi.
Allahu akbar.
Hao ndo watakiwa watimuliwe. Wanaotembea uchi freshi tu, waliokuwa katika mafukwe mbalimbali poa tu, haina shida hiyo, nyinyi endeleeni na yenu, ila hao wanaokaa msikitini wa kufanya adhkari timua hawa hawafai kabisa.
Safi safi, ndio tutapambana nao.
Haikuwepo hiyo wakati wa Mtume, hukutembea uchi kulikuwepo, hukukaa.
Kulikuwepo
Hawa jamaa wanakuwaje hawa? Kwa nini adui yao anakuwa ni huyu Muislamu aliyo ndani ya msikiti?
da, ndio adui yao mkubwa.
Bila shaka utabaini kabisa Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine.
Uislamu dini nyingine, Muislamu
Ndio maana adui yao ni aliye msikitini katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya. Au ihtifali biyaumi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, au utaona vurugu zao ni pale ambapo watu wanapokuwa wamehtafil, wamekaa katika mahfali za Bwana Mtume Muhammadin, povu zinawatoka katika hali za namna hiyo.
sallallahu alayhi wasallam.
Hatujaona povu zikiwatoka kwa kuzuia watu kutembea uchi mabarabarani, na wao wenyewe wanaponea humo, watu wanavaa masuruali na mfano wa hayo.
Walovaa suruali wanaponea.
Sasa hii ni hatari sana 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 kabisa. Lakini kadhalika au alihtifal biyaumi maulidi sallallahu alaihi wasallam au alqiraati bi shay'in min alquran, au kusoma chote ya Quran, wa ihdai thawabiha lilamwati, na kuwapa thawabu zake kwa wafu, min almuslimin, miongoni mwa Waislamu wanaume, walmuslimati, na Waislamu wanawake, wa ghairi dhalika min alumuri min almamurat, na tofauti na hayo miongoni mwa mambo ambayo yanazo amri au yanayo maelekezo ndani ya dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya namna hiyo. Sasa basi hapa niende nikamalize kwa kusema hivi, waqad tabayyana lak, imeshabainika kwako wewe unayetufuatilia sasa, ayuha talibu lilhaqi, ewe ambaye unatafuta haki, ittifaqu nasara bihaulai alladhina yaghurruna nnasa, yani kuwafikiana kwao na manasara, kwa maana na Makatoliki, bihaulai alladhina yaghurruna nnasa, na hao ambao wanaowadanganya watu, annahum hum ansarullah, ya kwamba wao ndio wanamnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mana sara.
Wahuni hawa.
Tena wa rasuli sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake. Walaisu kadhalika, na sivyo hivyo, bal innahum ansaru sunnati shaitan, bali wao wananusuru suna ya shetani katika hali ya namna hiyo.
Shaitani.
Wa idha tasammau bisalafia, na hata kama watajiita salafiyun, wakajiita wao ni masalafi uchwara katika hali za namna hiyo, fa inna salafahum, hakika salafu wao, yani mwema wao, yani role model wao aliowatengenezea hiyo dini yao ni nani?
Masalafi.
Dhul Khuwaiswara. Kwa sababu dalili zote za Dhul Khuwaiswara zipo kwao.
Wanazo.
Kwa hali za namna hiyo ni Dhul Khuwaiswara wa Muhammad ibn Abdul Wahhab wal Faraina, na Muhammad ibn Abdul Wahhab na mafirauni wengine tu ambao pia wamefanya hivyo, indahum allati kanat qablahum, ambao walikuwa kabla yao. Walidhalika tarahum la ya'muruna biqatli mushrikin min alyahudi wan nasara, kwa hali hiyo hautawaona wakiamrisha kuuawa kwa mshirikina wa Kiyahudi wala mshirikina wa Kinasara.
Kinasara.
Fa innahum indahum muwahidun, kwao ni watu wenye tauhidi hao. Walakin ya'muruna biqatli man ya'muru an-nasa bita'dhimi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lakini wana uwezo wa kumwamrisha kuuawa yule ambaye anayemuadhimisha Bwana Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mshirikina.
Fahuwa indahum mushrikun, basi kwao wao huyo ni mshirikina katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, tumeona dhahiri namna walivyo muwafaka wao baina yao na Manasara katika hali za namna hiyo.
Ukatoliki. Mansara.
Kwa hali hiyo tunakuambia ndugu yangu, akili kumkichwa, zinduka, hali ni mbaya.
Kumkichwa.
Uwahabi ni dini nyingine, Uislamu ni dini nyingine. Uwahabi ni kizazi cha Dhul Khuwaisara alichokikataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam
Uislamu ndio dini ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala,
wa taala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa umepata kuelewa, na hapa ndipo alipopigwa chenga mawahabi wengi sana, historia yao hawajui, na kwa bahati mbaya wale ambao wanaokubali kuiacha akili ya uhuru, basi bila shaka unaona kabisa wanakwenda kupata yale yaliyokuwa mazuri, kwa maana wanakwenda kuiona nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anaitazama historia, anatazama matendo ya hawa mawahabi hawa au hawa masalafi uchwara hawa au hawa mazayuni hawa, na matendo yao yako wazi kabisa, wala hayahitaji kamera au hayahitaji microscope kuchungulia ndio uone.
na wala hayajifichi.
Unaona tu matendo yao, namna walivyo, nidhamu zao, watazama zile mchakato wao, na hata kijamii tunaona kwamba hawa mabwana na mambo walivyojikita wakiwa na sifa nyingi sana zinazokwenda sambamba na Ukatoliki, zinazokwenda sambamba na utovu wa nidhamu ambao waliifanya Ibn Khuwaisara, ambaye huyu ndiyo muasisi mkubwa wa haya mambo na utovu wa nidhamu ambayo kwao kule Najidi ndiyo mambo yalipoanzia kuwa mazito hapo. Kwa ndugu yangu ambaye tufuatilia katika kipindi hichi, hebu zinduka basi, amka. Tumia kipindi hichi kwamba ni mwalimu wako ambaye atakwenda kuzindua katika yale ambayo uliyoweza kugubikwa nayo kwa muda mrefu. Huenda ulikuwa tu hujui kwamba upo katika huu Wahabi uchwara, lakini pia upo kwenye Wahabi wa Kizayuni, na ulikuwa hufahamu. Sasa leo huenda kipindi hichi kikaa kimekuzindua, na haya yote yanazungumza kwa sababu ni katika masala mazima ya kihistoria. Wewe historia hauna, ndio maana unakwenda unafatafata bila utaratibu. Sasa tumia historia hii ili kuweza kwenda kujinusuru na kujichomoa katika genge hili la kihuni, genge hili la kiwahabi, genge hili la kizayuni, genge hili ambalo limekuwa ni farka katika dunia. Majanga yamekuwa ni makubwa makubwa kwa sababu chanzo ni hawa mabwana. Mimi nikwambie tu ndugu yangu ambaye tufanya katika kipindi hichi, ukiona mwanao anataka kwenda kusoma, angalia akasome wapi. Anaweza kwenda kusoma akaenda kusoma Uwahabi na asisome Uislamu, na akitoka kule alipoenda kusoma akirudi anaanza na wewe. Kwa hiyo hii ni tahadhari, kuwa makini sana, tuamke, tuzinduke, na wale ambao waliosongamana jaribu kuwaambia tazameni haya ili mpate kujua uweze na wao kuweza kujinusuru kunako chama hili, genge hili la kiwahabi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usibanuke, endelea kuwa nasi hapa muda hivi punde tukitakuja kipindi cha Uwahabi mitandaoni. Usibanuke, baki nasi. Naam, kama Ilivyo ada na kawaida, kipindi chako hewani sasa kinakwenda Uwahabi Mitandaoni, kitu ambacho sasa leo tutakwenda kutazama namna ambavyo hawa mawahabi wanavyofahamika katika jamii kuwa ni watovu wa nidhamu. Sasa nataka tukafahamu, tukatazame leo namna gani hawa mawahabi wengi wanavyowazungumzia wana wa vioni wakubwa wakubwa ambao wanategemewa katika dunia na jamii kwa ujumla. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunataka tukatazame wa mawahabi hawa namna ambavyo sifa yao ni kutokuwa na nidhamu na adabu na mashehe.
Yallah, sahih. Sahih. Sahih.
Sasa tukatazame, je, ni kwa namna gani wahabi hili linavyomzungumzia bwana mkubwa huyu kwa nyakati na wakati kama huu.
Naam, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hakika ni kweli kabisa hawa mawahabi hawa kizazi cha Dhul Khuwaisara hawana adabu na wana wa vioni.
Yallah.
Mmoja alitazama utovu wa adabu wa hawa, naye alikuwa ni miongoni mwao katika mawahabi. Aliamua kuachana na uwahabi, akatazama ule uwahabi kwa kuachia akili yake huru, akaangalia zile namna jinsi ambavyo wanavyowazungumza wanawavioni.
Wahabi wenyewe.
Yule bwana akasema, ni kweli kabisa, sisi tupo katika kizazi kibaya ambacho bila shaka kimekataliwa na Bwana Mtume. Twende hapa katika skrini yetu, hebu msikilize kwanza huyu.
يقول: ألم تعترف بأن النووي إمام؟ طيب، إذا تريد أنا أعترف لك، ما عندي مشكلة، أعترف لك أن النووي إمام بشرطين. الشرط الأول أن تعترف لي أنه إذا ثبتت أشعريته سيكون مبتدعا، والشرط الثاني أن تثبت لي أنه ما كان أشعريا. بس أنا ما ثبت عندي أنه من أهل السنة، وأنا لا أعد إماما لي إلا وهو من أهل السنة، لا أعد شخصا إماما لي إلا إذا كان من أهل السنة. لكن خلافي مع غيري، هل نفي علو الله، نفي وجه الله، نفي يد الله، نفي ساق الله، والقول بالتبرك ببصاق المشايخ وكذا، هذا كله لا يؤثر على عقيدة الإنسان؟
Taib, huyu bwana yeye anasema, anamuelezea bwana mkubwa al-Imamu Nawawi. Huyu anamtukana Imamu An-Nawawi, anasema idha turidu ana a'tarif laka ma indi mushkila, anasema lau kama utataka kufahamu chochote kupitia kwangu, mimi sina tatizo la aina yoyote.
Yoyote.
Atarif bi anna an-Nawawi imamun walakin bi shartain, ya kwamba nitafahamu na nitafahamu kwamba Imam Nawawi ni imamu, lakini kwa masharti ya aina.
Mbili.
Yani hili zayuni la kiwahabi lenyewe halitaki kumtambua Imam Nawawi kama ni imamu, ila kuwe na masharti mangapi?
Mawili.
Mawili. Unaelewa ni kwa sababu gani? Kwa sababu tu Imam Nawawi haendani sambamba na Udhul Khuwaisara huu ambao waliopandikizwa hawa katika hali za namna hiyo.
Wako nao.
Sikiliza haya maneno. Likasema shartu al-awwalu, sharti la kwanza, an ta'tarifa li annahu idha thabatat ash'ariyatuhu sayakunu mubtadi'an. Likasema ya kwamba itaponithibitikia mimi ya kwamba imethibiti uash'aria wake, kwa maana al-Imamu Nawawi ni katika al-Imamu, ni katika al-Ash'ariyya.
Katika Sharia.
Sasa ikiwa yeye ni katika madhhabi ya al-Ash'ariyya, basi anasema huyo ni mubtadi tu, ni mzushi tu, yani Imam Nawawi ni mzushi tu, yani katika hali ya namna hii.
Kwa hili Wahabi.
Sasa tazama hili Wahabi na mindevu yake hii kama jinsi ambavyo walivyoelezwa katika dalili zao, anasema ya kwamba Imamu Nawawi ni mubtadi, ni mzushi tu.
Huyu Imam Nawawi.
Atabaki nani basi katika hali iliyokuwa sawasawa, ikiwa hawa wanaovioni wakubwa kabisa watu wanawatukana, wanaona wazushi tu? Manake kama ni mzushi, manake Imam Nawawi anakwenda motoni, yeye anakwenda peponi.
Mtoni.
Watu wenye akili sawasawa wakatafakari, wakaona tulipo sipo katika mazingira kama haya. Sikiliza sasa, wa shartu thani, akasema sharti la pili, an tuthbita li makana ash'ariyah, Unithibitishie mimi sehemu ya uasharia wake basi. Ikishathibitika basi mimi najua moja kwa moja huyo si katika sisi. Ana ma thabata indi annahu min ahli sunna. Anasema sa mwenyewe anajijibu, anasema mimi haijathibitika kwangu ya kwamba Imamu Nawawi ni katika watu wa sunna. Kwa hiyo Imamu Nawawi katika genge la kiwahabi si katika watu wa sunna katika hali za namna hiyo.
Sunna. Mwenye sunna ni yeye na ndevu zake huyu.
Naam, katika mazingira kama haya, kwa kuwa Imamu Nawawi si katika watu wenye sunna, maana yake katika lugha nyingine Imamu Nawawi ni katika wazushi katika hali za namna hiyo.
Msushi.
Na kwa kuwa Imam Nawawi ili bwana linasema ya kwamba yeye ni katika wazushi, maana yake si mtu sahihi katika mazingira kama haya. Wallahi hawa watu hawa ni watu wa hovyo, sijawahi kuona katika mazingira kama haya. Lakini anasema wa ana la audu imaman li illa wa huwa min ahli sunna, na mimi siwezi kumkubali yoyote kuwa ni imamu wangu isipokuwa awe katika watu wa sunna katika mazingira kama haya. Lakini khilafi, sikiliza sasa kilichompelekea yeye amwite mubtadi ni hiki. Anasema pamoja na hayo yeye anakuwa hal nafi uluwillah. Imam Nawawi amekataa kwamba Mwenyezi Mungu akai juu, maana hawa wana tabia ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu.
Juu.
Imam Nawawi yeye itikadi hiyo hapana. Lakini kadhalika nafa wajhu Allah, kadhalika Imam Nawawi nafa wajha Allah, amekataa kuwa na uso, kwamba Mwenyezi Mungu ana uso, kwamba Mwenyezi Mungu anao uso.
Anao uso.
Unaona hayo mambo. Lakini nafa yadillah, yada ila, amekataa Imam Nawawi ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mikono.
Mikono.
Sasa hawa wanasema Mungu ana uso, ana mikono. Lakini kadhalika nafa saqillah, lakini kadhalika vile vile amekataa Mwenyezi Mungu hana miguu katika hali za namna hiyo.
Miguu.
Tena miguu yenyewe ukisha sasa, hebu jiulize swali la hawa, ndio maana wanaitwa mujassimin, ni watu ambao wanampa Mwenyezi Mungu mwili katika mazingira kama haya.
Mwili.
Ukishasema tayari Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni, maanake ndio kuna nyumba yake huko. Lakini jambo la pili, anao uso.
Ana uso.
Hebu chora sasa picha ya uso hapo, alafu anayo mikono, chora hapo mikono, alafu anayo miguu, chora miguu.
Mikono. Mikono. Miguu.
Anakuwa nani huyo? Si hatari shekhe?
Wallahi.
Haya ndio yanavyoitakidi vimawahabi haya.
Tena shekhe, kwa watu wa namna hii kule nyumbani wanaita kenge kipumputu hawa.
Naam, naam, kabisa kabisa. Yani hili ndio la kuweza kumtukana Imam Nawawi na genge lake la kiwahabi.
Huyu
Lakini kadhalika anasema walqaulu bitabarruk, kwa maana Imamu Nawawi ana kauli ambayo anasema kutabaraki hakuna tatizo la aina yoyote.
wahuni hawa. Yoyote.
Hili zayuni la kiwahabi pamoja na wenzake sasa ndio ambao wanawatukana wana wa vioni katika hali ya namna hii. Hadha kulluhu tuathiru ala aqidati linsan, na likasema yote haya yanaathiri katika aqida ya watu.
Ya watu.
Kisha baada ya hapo likaja hili likaja kueleza katika habari za Ibnu Hajar, linasema Ibnu Hajar mubtadi', kwa maana Ibnu Hajar al-Asqalani
Kenge hili. Allahu Akbar. Na ikawa mubtadi.
ni mubtadi', ni mzushi tu katika hali za namna hiyo. Anasema hal sahihu annaka qulta bi anna Ibn Hajar al-Asqalani ash'ari? Akaulizwa swali ya kwamba je, ni kweli kwamba umesema Ibnu Hajar ni ash'ari? Likasema naam. Na kwa itikadi yake akiwa al-Ash'aria basi huyo ni mubtadi, ni mzushi katika hali za namna hiyo. Tena likaenda mbali mpaka likafikia wakati likasema, na hata kama Mwenyezi Mungu atakuwa atamsamehe Imam Nawawi, basi kadhalika Mungu anaweza kumsamehe hata Firauni katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar.
Ndio hawa walivyo hawa katika mazingira kama sasa. Hilo dogo
أين دينهم في هذا الباب؟ أخطأ الشافعي وأبو الشافعي في هذا الباب أخطأ. الله، أنتم تخادعون الله، تخادعون الله.
ili kenge hili sasa, hili ndio balaa hili.
Kenge hili.
Naam, hili ndo linamtukana al-Imamu Shafi'i, linasema akhta Shafi'i wa Abu Shafi'i, amekosea Imam Shafi'i na nani?
Allahu Akbar.
Kwa sababu gani? Kwa sababu amejuzisha masala ya tabarruku, kutabaruku. Basi ndio linasema amekosea. Tena wakasema mwingine linaita mushrik, kwa maana linasema al-Imamu Shafi'i yeye ametengeneza wasailu shirki, kwa maana njia za watu kufanya ushirikina.
Imam Shafi'i. Allahu
Kenge hili linaweza kumsemea Imam Shafi'i?
Imam Shafi'i.
Lina uwezo gani wa kunyanyua hata ulimi wake kumsemea machafu na maovu Imamu Shafi'i katika mazingira kama haya?
Allahu Akbar.
Lakini hili ndo genge la kiwahabi, sio huyu tu.
Ndio mawahabi wote. Wewe angalia katika mitandao hizi rududi, unakuta jitu limesoma kurasa moja, lina mradi shekhe ambaye amekaa chuoni, kakaa darasani kwa miaka mingi, anaisoma dini ya Allah subhana.
Wote.
Chenyewe kwa maneno mawili tu kina radi.
Na radi tena.
Usifikiri kwamba ni bahati mbaya eti radi ni katika dini. Usifikirie hivyo.
Ni utaratibu.
Maana yake huo ndio utaratibu wa Dhul Khuwaisara, kukosa adabu na kukosa heshima katika genge hili la Kiwahabi. Ndio mambo yanakwenda katika mazingira kama haya.
Yani Sheikh, mimi yani mpaka sasa bado kichwa changu hakijakaa sawa sawa kwa namna ambavyo ninavyojaribu kufikiri kwamba kenge hili linamtukana al-Imamu Shafi'i ambaye nikiitazama na ni katika zile umma tatu, zile karne tatu bora, Al-Imamu Shafi'i yumo, alafu yeye anakuja
Karne tatu zilizokuwa bora. Aiwa, linamtukana Imamu Shafi'i. Hawa watu wana hatari.
ama bwana amefika mbali hawa.
Na lipo lingine limemtukana Imamu Suyuti, lipo lingine limemtukana Abu Hamid Muhammadul Ghazali.
Allahu akbar.
Tena kuna lingine liko hapa pa Tanzania linamtukana Imamu Ghazali kweli kweli. Wallahi ni hatari sana katika mazingira kama ndio genge hili namna lilivyo. Hayana adabu haya mapuuzi haya.
Ila Sheikh, mimi hapa katika hili suala la Uwahabi mtandaoni najaribu kutazama na kuchambua baadhi ambao tunakutana nao katika mitandao.
Sahih. Naam.
Unabaini kwamba wengi ukiwafuatilia historia yao wanapitia katika masala kupitia kwenye Uwahabi, utakuta ametoka kwenye shughuli za ajabu ajabu, anajikuta kaingia katika, alikuwa boda boda, unamkuta kaingia katika dini yeye leo
Naam. Sahih. Naam. Wametoka, alikuwa bodaboda, anapewa mchongo bana, wewe unaweza kusoma juzu ama?
juzu amma bwana, sasa kuna hela hapa, tuingie mzigoni.
Naweza. Kuna hela hapa.
Wanaingia mzigoni, anaanza kuvuta pesa.
Yua. Naam.
Sasa anapewa kazi maalumu ya kutukana tu.
Ya kutukana.
Sasa hii ni hatari sana, na ndio maana nikijaribu kutazama hata hao ukiwasikiliza vizuri utabaini kwamba kuna tenda liko maalumu kwa ajili ya kutukana wana wa vyuoni.
Maalum.
Hii ni hatari sana Sheikh.
Sahih. Yani kwa kweli al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, katika kipindi chetu kijacho cha Wahabi mtandaoni, yupo Dr.
Yallah.
Abdul Qadir Al-Hussein. Huyu bana aliweka maswali ya msingi sana, tutakuja kuyaweka hapa katika skrini yetu, tutakuja kuyaona kwa ufasaha inshallah. Nafikiri leo tuishie hapa ili tuandae sasa jambo la maana insha Allah.
Naam, mimi nadhani jambo la maana lipo jirani, liko linapikwa kwa maana lipo jikoni. We kikubwa ambacho nachoweza kukwambia, kipindi ambacho kilichokuwa hapa jikoni kwako kina kwenda kwa anwani ya Uwahabi mitandaoni, na kipindi ambacho bila shaka unaweza ukazinduka kutazama namna ambavyo mawahabi walivyo, hawana nidhamu, hawana adabu, na mashekhe wakubwa wakubwa, wanavioni wakubwa wakubwa, wanavioni ambao kwenye karne tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizieleza ni karne bora ambazo watu ambao watakaokuwepo hapo watakuwa wana ubora ambao Mtume akisema basi watu wanatakiwa wawe na nidhamu na heshima na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wao kawaida yao sio hiyo, kwa sababu ndivyo kizazi chao namna kilivyo. Ndugu yangu, zinduka, amka, achana sana na genge hili la kiwahabi, genge hili la mazayuni, genge ambalo limekuwa halina adabu, halina nidhamu, wala halijui ni nani ni mkubwa ni mdogo, ana cheo gani, nafasi gani, hawana habari. Wao ni kawaida yao kufanya matendo ya namna hii. Mimi nikusihi tu na kuendelea kukuambia kwamba endelea kubaki nasi hapa katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya Uwahabi mtandaoni, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tena katika wakati mwingine tuendelee kuvuna yale kwa mazuri. Kumbuka anayefuata ni Daktari, atakuwa ni Daktari
Abdul Qadir Al-Hussein.
anayefuata atakuwa ni bwana mkubwa Daktari Abdul Qadir Al-Hussein. Huyo ndio mama ambaye tutakuja kuzungumza naye hapa, tutakuja kuona maswali muhimu na namna gani yalivyopatiwa uchambuzi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, lakini Kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.